أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتنزل البركات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khairi, yufaqihu fi din, anampa ilmu ya fiqhi ya dini. Tunaendelea na durusi zetu za fiqhi, tunaendelea na kitabu chetu cha Talqin ASSIBYAN, na kwa mara ya mwisho nasema kwamba kabla ya kukatika darasa yetu, wakati nataka kusafiri, kwamba tulikuwa tukizungumza sala ya kutia kiraka au alistidraku fi sala, kuunga katika sala ya jamaa na namna ya kulipa zile rakaa ambazo mtu zimepita. Naam. Kwa hivyo tulisoma darasa ile, lakini kuna watu wamesema turejee tena, wanasema hawakufahamu. Lakini vizuri mazali panakuwa pana rekodi, atakiwa mtu asikilize mara kwa mara mpaka aweze kufahamu insha Allah. Kwa hivyo tutatoa mifano mbalimbali. Tutatoa mfano wa kwanza wa mtu ambaye amemputa imamu kashamaliza surati al-Fatiha na anasoma sura nyingine. Ameingia msikitini, amekuta sala ya jamaa imeshasimama na sala ambayo inasoma suratul Fatiha na sura nyingine kwa sauti. Kwa hivyo akamkuta imamu tayari kashamaliza kusoma suratul Fatiha na yuko anasoma sura nyingine. Kwa hivyo akishamaliza kusoma taujihi atapiga takbiratul ihram na ataendelea kusali na imamu na kuanza pale pale alipomkuta imamu mpaka mwisho wa sala. Imamu atakapotoa salamu, yeye asitoe salamu, bali atanyanyuka kwenda juu bila takbira, atasoma suratul Fatiha. Akishamaliza kusoma suratul Fatiha atakaa kitako bila kupiga takbira, alafu atatoa salamu. Amefanya hivyo kwa sababu yeye hakuna kitu kingine alichokikosa chochote isipokuwa suratul Fatiha pamoja na imam. Huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, ameingia msikitini akaikuta sala ya jamaa, lakini watu washafika katika rakaa ya pili. Kwa hivyo baada ya kutia nia na kusoma taujihi, akapiga takbiratul ihram, akasali na jamaa kuanzia rakaa ya pili. Kwa hiyo tunatoa mfano kama vile sala ya Aisha. Baada ya imamu anapotoa salamu, yeye asitoe salamu, atanyanyuka bila takbira, ataanza kusoma alhamdu na sura. Atasoma alhamdu na sura, maana ile ni sala ya Aisha. Akimaliza kusoma sura atarukuu, atanyanyuka kutoka katika rukuu, ataenda katika sijida, anasujudu ile mara mbili.
Alafu atanyanyuka kwenda juu, Allahu akbar. Akishafika juu itakuwa tayari ameshafika pale pahala ambapo alimkuta imamu na akaingia naye. Kwa hivyo atakaa chini bila kupiga takbira, alafu atatoa salamu, kwa maana yeye analipa kile alichokikosa. Huo mfano wa mtu ambaye amekosa rakaa moja. Mfano mwingine, amemkuta imam yuko katika rakaa ya pili, amekuta sala ya jamaa iko katika rakaa ya pili katika tahiyatu, wanasoma tahiyatu wako rakaa ya pili, kwa maana ile rakaa ya pili nayo wameisali, wamesujudu, wamekaa tahiyatu ya mwanzo, amewakuta katika tahiyatu ya mwanzo. Kwa hivyo yeye baada ya kutia nia na kupiga takbiratul ihram na kusoma tawjih, atapiga takbiratul ihram, alafu moja kwa moja atakaa tahiyatu na anaenda chini bila kupiga takbira. Yani anafanya hivyo baada ya kupiga takbiratul ihram. Kwa anaenda mpaka katika kikao cha tahiyatu, atasoma tahiyatu pamoja nao, atanyanyuka pamoja nao, ataendelea nao kuswali mpaka itakapotimia rakaa ya nne. Anapotoa salamu imamu, yeye asitoe salamu, bali atanyanyuka bila takbira na ataanza kusali kuanzia raka ya mwanzo. Kwa hivyo atasoma alhamdu na sura raka ya kwanza ile, atarukuu, atasujudu, alafu tapiga takbira kunyanyuka kwenda katika raka ya pili, atasoma alhamdu na sura, atarukuu, atanyanyuka kutoka katika rukuu, ataenda katika sijida, atasujudu sijida mbili. Akishamaliza kusujudu sijida mbili, tayari atakuwa ameshafika pale alipokuta imamu, na kinachofuatia pale alikuwa ashakifanya, ambao ndio alikuwa ile tahiyatu. Kwa hivyo yeye mazali ashalipa vote alivyovikosa, atatoa salamu. Huo ni mfano wa tatu. Mfano wa nne, amekuta jamaa iko raka ya tatu, kwa maana na ile tahiyatu ya kwanza washasoma, washanyanyuka, wako juu katika rakaa ya tatu. Kwa hivyo ataingia pamoja nao baada ya kutia nia na kusoma taujihi, atapiga takbiratul ihram, atasali pamoja nao na ile rakaa ya tatu na ya nne kuna alhamdu tupo. Kwa hivyo atasoma suratul Fatiha, yani anasali pamoja nao tena mpaka rakaa ya nne. Anapotoa salamu imamu, yeye hatoi salamu, atanyanyuka bila takbira, alafu ataanza kusali kuanzia raka ya mwanzo. Alhamdu na sura, atarukuu, atasujudu, atanyanyuka kwenda katika raka ya pili, atasoma alhamdu na sura, atarukuu, alafu atasujudu, atakaa tahiyatu ya mwanzo, atasoma tahiyatu mpaka pale anapofika abduhu wa rasulu na kumsalia mtume, alafu atanyanyuka kwa takbira kwa ajili ya kwenda katika raka ya tatu. Akishafika juu kasimama sawa sawa, atakuwa tayari ashafika pale alipomkuta imamu. Kwa hivyo atakaa chini bila takbira na atatoa salamu. Mfano mwingine, amekuta jamaa iko katika rakaa ya nne, kwa hivyo ataingia pamoja nao, na wanapotoa salamu yeye hatoi salamu, atanyanyuka bila takbira na ataanza kuzisali raka zote zilizompita kwa mpangilio kuanzia raka ya mwanzo mpaka pale alipomkuta imamu. Kwa hivyo ataanza kusoma alhamdu na sura, atarukuu, atasujudu, atanyanyuka kwenda katika raka ya pili, atasoma alhamdu na sura, atarukuu, atasujudu, atasoma tahiyatu, alafu atanyanyuka tena, ataenda kwenye raka ya tatu, atasoma alhamdu, alafu atarukuu, atasujudu, alafu atapiga takbira kunyanyuka. Akishanyanyuka juu kusimama, atakuwa tayari ameshafika pale ambapo alimkuta imamu. Kwa hivyo atakaa bila takbira na atatoa salamu. Kwa hivyo Hiyo ndio mifano. Mfano kukosa suratul Fatiha peke yake katika rakaa mwanzo, mfano kukosa rakaa moja, mfano wa kukosa rakaa ya pili, yani ukamwahi imamu katika tahiyatu, na mfano wa kumkuta imamu katika raka ya tatu, na mfano wa kumkuta imamu katika raka ya nne juu. Vile vile kuna mfano mwingine umemkuta imamu ndio yuko katika raka ya mwisho na yuko katika tahiyatu ya mwisho. Kwa utapiga takbiratul ihram moja kwa moja, utaenda chini katika tahiyatu, utasoma tahiyatu pamoja naye anapotoa salamu. Wewe hutoi salamu, utanyanyuka bila takbira na utaanza kulipa sala kuanzia raka ya mwanzo. Utasoma alhamdu na sura, utarukuu, utasujudu, utanyanyuka kwenda katika raka ya pili, utasoma alhamdu na sura, utarukuu, utasujudu, utasoma tahiyatu ya mwanzo, utanyanyuka kwenda katika raka ya tatu, utasoma alhamdu, utarukuu, utasujudu, utanyanyuka tena kwa takbira kwenda katika raka ya nne. Utasoma alhamdu, utarukuu, utasujudu. Alafu kisha sijda, ukishamaliza kusujudu tayari ulishaisoma tahiyatu. Kwa hiyo kinachofuatia hapo wewe kwamba utatoa salamu na itakuwa sala yako imeshatimia. Wallahu a'lam. Kwa hivyo nafikiri kwa mifano hiyo itakuwa imetosha na itakuwa imeeleweka. Yaani kwa maana imamu anapotoa salamu, wewe unanyanyuka bila takbira na unaanza kuilipa sala kuanzia mwanzo wa sala, utaendelea mpaka ufike pale ulipomkuta imamu. Ukishafika pale ulipomkuta imamu, kama ilikuwa ni juu, utarudi chini bila takbira, utatoa salamu. Kama ulimkuta imamu chini katika kikao, ndio pale ukishafika pale ulipomkuta imamu, kwa hivyo yaliyofuatia ulishafanya wewe, unatoa salamu. Wallahu a'lam. Kwa hiyo kama kuna swala tunaweza tukauliza. Nafikiri mpaka hapo kwa upande wangu mimi nitakuwa nishamaliza. Tafadhali, kama yuko alikuwa hajafahamu aulize. Naam, nasubiri kama kuna maswala. Kama hamna maswala mtaniambia niwaulize mimi. Naulize hata maswala mawili alafu tufunge darasa. Nitakwenda kumnunulia mtu dawa kidogo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت رب أنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. وفهمنا سليمان كلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال وسبحنا والطير كنا فاعلين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف.